Sasa Mungu alichokifanya katika ufufuo wa Yesu Kristo, ametoa hizi ofisi. Hizi ofisi zinaitwa vipawa, the gifts which are men. Hizi sio karama zile ngapi hizo tisa, kwa zote zinaitwa Kiingereza gifts. So lazima utofautisha gifts ya Wakorinto wa kwanza 14 na gifts ya Waefeso 4 ni vitu viwili tofauti, two different things. Sawa? Sawa. Akasema unaona, alipofufuka alipaa juu, aliteka mateka, akawapa wanadamu vipawa. Hivi vipawa vimetajwa kwenye sura ya 10 mstari wa 11, ni gifts which are men, akataja and he gave some. Neno alitoa is not a proper Swahili, sababu Kiingereza anasema and he gave some. Ni sawa na tukiwa neno kwenye gave and he gave some, nisemaje? Aliwapa wanadamu hivi vipawa. Kwa mitume, manabii, wachungaji, wainjilisti na walimu, in this context ni nini? Ndio vipawa. Kwa katika ufufuo wa Yesu Kristo, ni jambo la msingi kujua hili. Katika ufufuo wa Yesu Kristo, basically Yesu alitakiwa kuendelea kulitunza kanisa lake, lakini sasa analitunza kupitia nani? Hawa watu. Kwa hizi ofisi ni nafasi ya Yesu baada ya ufufuo. Kana kwamba ukiwa mchungaji unajua unafanya exactly kazi ya Yesu, ndio maana utatoa hesabu. Sababu ni sawa, nimekupa mandate ya kufanya kazi yangu. What did you do to these people? Uliwafanyia nini hawa watu? Uliwalisha nini? Jambo la msingi sana.